Mzee Saleh Kiba ni baba mzazi wa msanii mkongwe na anayezidi kufanya vizuri kwenye mziki wa Bongo Flava, namzungumzia Alikiba. Ikumbuke Mzee Saleh Kiba yeye alifariki ama alipatwa na umauti mwanzoni kabisa mwa mwaka 2019 na alikuwa anaumwa kwa muda mrefu. Aliweza kulazwa pale Muhimbili tangu Disemba 18 mpaka mwanzoni mwa mwaka 2019 umauti unapomkuta. Mzee Saleh Kiba alikuwa na mapenzi ya dhati na watoto wake, ndio maana hata Alikiba every time ambapo ukimtajia jina la baba yake ama kitu chochote kuhusiana na baba yake anapatwa na emotion. Lakini siku ya leo bwana Alikiba ameweza kuweka kitu kwenye ukurasa wake wa YouTube baada ya moja ya shabiki yake ama moja ya watu ambao wanashabikia kazi zake aliweza kumletea picha. Sasa haijajulikana kwamba picha hii Alikiba aliinunua ama aliitoa oda itengenezwe ama shabiki tu aliamua kumwambia nitakuletea zawadi ya picha yoyote, akategemea kwamba ataletewa picha zake yeye. Na hizi picha ni zile picha za sketch ambayo inachorwa kwa penseli kabisa, inayotumia ubunifu uliotoka ama uliobarikiwa na Mungu kwenye kuchora. Alikiba aliweza kupokea hii picha kwa bashasha kabisa kama unavyozidi kumuona hapo kwenye video, na alikuwa very excited kuipokea hiyo picha. Lakini kilichomshangaza zaidi baada ya ile picha kutoka ni picha ya marehemu baba yake. Alishtushwa, kama unazidi kuona hiyo video, alishtushwa kabisa na jinsi mtu alivyochora hiyo picha ya baba yake. Labda hakutegemea hiyo picha itachorwa hivyo, lakini hakuishia hapo. Alikiba ameangusha machozi na ameweza kushika hisia za mashabiki wengi kwa tukio ambalo lilitokea hapo baada ya yeye kupokea picha ya babake mzazi. Alikiba ameweza kuonyesha hisia kubwa sana ya huzuni pamoja na kuangua kilio na kuzidi kumshukuru mtu aliyeichora hiyo picha. Kiukweli Alikiba ameziteka teka sana hisia za mashabiki, na mashabiki kila mmoja anaongea lake. Wengine wanasema bwana Alikiba sasa naye kashakuwa mtu wa kutengeneza content, kama hii ni drama ambayo inatengenezwa. Wengine wanasema bwana Alikiba pole sana, Mungu akutie nguvu. Kila mtu anaongea lake, mwingine anamfariji, wengine wanamsinganya vile vile, lakini yote ni kwa ajili ya kiwanda cha Bongo Movie na vitu vyake. Hii ni Global TV Online, jina langu ni Romy Joyce. Endelea kusubscribe na kuweka notification ring ili uwe wa kwanza kupata kila update tunayopost kuanzia sasa na siku nyingine, maana dunia imehamia kiganjani mwako.
+255 Global Radio.
Yeah. Tunakata kiu yako ya burudani, habari zinafika bila utani, kwa michezo tunafika viwanjani. We are so global, tunatimba mpaka ndani. Plus 255, we give you so much vibe. Worldwide unatupata kupitia simu yako, iwe laptop utatupata hapo hapo. Ukiingia Google Play Store, App Store, you already know 255.
24 hours of non-stop anthems.
+255 Global Radio.